Wewe Nurati. Umekujaje chumbani kwangu? Alafu kwa nini umeingia bila kupiga hodi?
Mbona upokei simu yangu?
Simu yako sijaisikia, alafu mimi huwa naweka silent simu napolala.
Kwa sababu gani?
Mimi huwa sipendi usumbufu napolala kupiga piga simu. Maana naweka silent.
Kwa hiyo nakupigia simu yangu naona kama usumbufu.
Sasa usumbufu.
Unanipotezea yani.
Ah, I'm sorry sijapokea simu yako. Umekuja kufanyaje?
Basi kama ni usumbufu ngoja mimi nitoke.
Ulitaka kuniambia nini? Baada ya kunipigia simu.
Unajua nini Jordan?
Mhm.
Mimi nilikuwa nakupigia simu kukujulia hali tu. Baada ya kuwa upokei simu ndo nikaamua nije. Nikajua labda unaumwa.
Sasa kwa nini kama ulihisi kwamba nitakuwa naumwa, kwa nini ukuja umenikasirikia?
Hapana, yani baada ya kukupigia tu simu ukawa upokei nikapaniki, ndio maana nikaja na
Sikiliza nikwambie kitu Nurati. Mimi ni mtu mzima. Naelewa kipindi unachopitia. Mimi najua fika kwamba wewe unanipenda, lakini hutaki kuweka wazi. Kwa nini hutaki kusema ukweli?
Okay. Mimi nakuchukulia kama kakaangu. Lakini kwa nini unanifikiria hivyo? Au kwa kuwa nimekuja hapa chumbani kwangu kukuamsha?
Kifupi mimi siwezi kufanya kuwa dada yangu kwa sababu dada ni mama.
Hapana, utanisamehe kwa hilo. Wewe utaendelea kuwa kakaangu tu.
Hata hivyo sitakuweka mbali. Nitakufanya uwe karibu yangu kama mpenzi wangu na sio dada yangu.
Hapana Jordan. Hiko kitu hakiwezekani kabisa na naomba niondoke. Mimi naondoka. Sio kwamba sikupendi Au wewe una kasoro. Ila tambua tu utabaki kuwa kaka.
Hebu naomba nitajie sababu hata moja inayokufanya wewe ukatae kuwa na mimi.
Sina sababu, lakini siwezi tu kuwa na mahusiano na wewe. Tambua hilo tu, mimi siwezi nikakupenda wewe wala kuendesha mahusiano na wewe, na kama unavyojua mtu akikataa halazimishwi, huenda kuna kitu kinamtatiza. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Nakupendana kuficha ya moyoni ninashindwa mana nimegubikwa mapenzi mimi, nimefunikwa mapenzi mimi, uko mbali na moyo.
Inatakiwa utambue tu kwamba Jordan anakupenda na usisahau hilo.
Jordan, mimi siwezi kukupenda wewe, na toka umeongea maneno yako hapa nimeumia sana, na nakuomba kitu kimoja, ukae mbali na mimi ili tusije kuleteana shida.
Toka chumbani kwangu.
Jordan, kwa nini unanifukuza?
Nimekwambia toka chumbani kwangu.
Basi kama nimekukosea naomba unisamehe.
Nimesema ondoka, mimi sio. Sikiliza.
Vipi kaka, kuna tatizo?
Hakuna tatizo vipi kwani?
Kaka, au labda SMS ambazo niliandika jana nilikuwa namwandikia Nuru, labda kuna sehemu ambayo nilikosea kakaangu.
Wala hakuna tatizo lililotokea. Sema kuna changamoto nyingine tu ambayo ni nje ya mada unayozungumza wewe.
Hapana kakaangu, nakufahamu vizuri sana. Oh, pengine huenda kuna kitu ambacho unakificha. Labda mimi dada yako nimekukosea.
Kuhusu wewe kuwa na amani tu. Ndio maana nimekuambia kuna changamoto nyingine tofauti na hiyo. Anyway, wewe kuwa na amani.
Nurati, mbona unapita bila kunisalimia jamani?
Sema shida yako na kusikiliza.
Okay, Nurati. Nipo hapa kwa ajili ya kuimbia wimbo wa taifa la moyo wangu Nurati.
Hawana kusikiliza.
Nurati. Hii sio mara yangu ya kwanza kuambia mimi nakupenda. Lakini bado naendelea kunikataa tu. Shida nini Nurati? Nurati, niweke wazi basi nijue walau mara moja tu nijue. Shida gani inayokupelekea mimi usinipende?
Nakwambia kwa mara ya mwisho, sihitaji mahusiano na wewe.
Nurati, ni sababu gani ambayo inapelekea mimi na wewe tusiwe na mahusiano Nurati? Nipe walau sababu moja tu Nurati, nifahamu. Niweke wazi Nurati.
Sina sababu, lakini elewa kitu kimoja, sihitaji tu. Alafu kitu kingine, sihitaji nikaendelea kukuona ukinifuatilia wala kuniinda katika mapito yangu. Nimemaliza.
Nuru, mbona hauko sawa?
Hapana, mimi niko sawa.
Hapana. Nimekuona toka asubuhi ukiwa unatoka chumbani kwa kaka, hauko sawa. Shida nini?
Hamna, nipo kawaida tu.
Hapana. Labda kuna kitu chochote kile ambacho mmegombana na kaka.
Wala hata hakuna.
Ni sawa, acha mimi nikuache. Ila ni vizuri ungependa kunishirikisha. Pengine nikakushauri.
Wala hata usijali, mimi niko sawa tu.
Basi sawa, acha mimi nikuache. Sawa?
Basi sawa.
Poa, baadaye.
Haya.
Na kupendana, kuficha ya moyoni ninashindwa mana nimegubikwa mapenzi mimi, nimefunikwa mapenzi mimi, uko mbali na moyo.
Uko wapi? Nyumbani. Okay. Ningependa tukutane basi. Yes, sasa hivi. Nipo eneo la kazi hapa. Okay, nikute Silent Lodge. Ya. Chumba namba 103. Okay.
Kutunza pesa yako mwenyewe kwa umakini.
Kivipi? Mbona sikuelewi? Ha? Nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi hapa sina mtu wa kunipangia maisha yangu, sawa? Nina ratiba zangu, yaani ratiba zangu ambazo zimenyooka, sawa? Kwa hiyo hapana mtu wa kunipangia bajeti zangu, sawa? Fanya kitu kuleta mjini, sawa? Umetoka bushi sasa hivi tu, alafu baadaye unaanza kuzingua. Maana yake nini?
Enoki, hivi kwani wewe tunachokusia mambo wewe unaongea na jamaa shida nini? Unajua Enoki, sometimes unajisumbua. Wewe mtu kwanza nakuzana wewe si wa bushi, yeye ni wa kitaa. Unamwambia nini? Hata pesa zake anaweza kupoteza. Kwani zile dhuluma nini? Mwache, kwani shida nini?
Halafu kitu kingine, sio kila atakayepigiwa ngoma lazima acheze. Mtu hadi mara 10 mnamwambia jambo lile lile hawaelewi. Ya nini sasa mfocus na maisha yake?
Mimi naitwa Enoch. Kwa sipendi kuona kijana mwenzangu anafanikiwa. Vitu hivyo chafuka hivi, usitunze hata pesa kweli? Hamna.
Enoki, unasumbua bwana. Oa, achana naye. Hebu endelea na kazi basi.
Brother Sean,
Marahaba vipi sasa?
salama tu. Brother, samahani.
Bila samahani.
Brother, yani mimi mwanafunzi nasoma form 4. Nakuomba uwe unanifundisha tuition.
Unanifahamu mimi?
Nakufahamu unakaa pale hivi. Nishawahi kukuona uba unasoma chuo.
Hebu kaa kwanza. Sasa dogo, masomo gani unahitaji nikufundishe tuition?
Masomo ya sayansi PCB.
Unaniendea shilingi ngapi ya tuition sasa?
Yaani brother, kiasi cha kulipa mimi siwezi kupata. Alafu yani nyumbani kwetu yani hatuna chochote brother. Tuna maisha magumu, kula mara moja kwa siku, siku zingine tunalala njaa.
Mimi nimesha kuelewa. Alafu wewe si ndio unauza vitumbua pale stendi?
Yeah, ndo mimi.
Na nishakufahamu nilivyokuona tu nikakufananisha. Sawa, iko hivi. Wewe utanikuta leo jioni au kesho kama utapata nafasi. Sawa? Tutaangalia namna ya kuweza kukusaidia. Mimi mwenyewe nimetoka kwenye changamoto ya familia kama ya kwako, sawa? Alafu nasoma masomo magumu kweli PCB. Lazima uwe kichwa kwanza.
Nitashukuru brother endapo utanisaidia.
Ah, wala usijali kwa sababu mimi nadhani haya ni mambo ya kusapotiana. Sawa dogo? Kuwa na amani. Sawa? Ya, ni hivyo tu. Mimi nimeshakuelewa. Kwa wewe ukiwa free utanicheki. Ah, poa.
Brother, asubuhi njema sasa.
Ah, sawa dogo, haina shida. Umekunywa chai lakini?
Hamna.
Huwa wanasema blaza na njaa. Wewe unasema umelala njaa afu unaondoka unasema tu asubuhi njema. Inakuwaje njema wakati una nini? Chukua jeli ukanywa hata chai.
Brother, asante.
Ah, usijali sasa. Ah.
Pendana kuficha ya moyoni ninashindwa, mana nimegubikwa mapenzi mimi, nimefunikwa mapenzi mimi, uko mbali na moyo,